Lino lyangengera bwena lino mwamuzira nedire na lino lyangengera bwena lino mwambongo nedire na lino lyangengera makorokoro nyavirike vungavunga vuriveya mbwambongo tata na lino lyangengera bwena lino lyangengera.
Kazi yako sio nyepesi kama vile tulivyozani, ila kwa kuwa umekuja mapema, kila kitu kitaenda sawa.
Nitashukuru sana, lakini mpaka sasa sina amani kabisa.
Kwa nini?
Bado sijajua ni nani aliniona kule makaburini na alikuwa na nia gani. Maana mpaka mume wangu amepata taarifa za mimi kuwa makaburini.
Ngoja niangalie.
Mboya mboya mama yako aliniua akachimba shimo moja ya urefu na upano mboya.
Nahitaji muende duniani, kisha mutumie njia yoyote hadi mufike kwa huyo mganga. Nahitaji kujua uwezo wake, na ninaamini mnajua nini cha kufanya.
Na vipi kuhusu yule mwanamke? Tunapaswa kufanya nini juu yake?
Kuhusu hilo nitakupa maelekezo.
Leo imekuwa siku nzuri sana kwangu. Nilipakumbuka sana duniani.
Sitegemei kuona kitu chochote cha tofauti na kusahau kile kilichotuleta.
Ukiwa na maana gani?
Nakujua, narudia, nakujua vizuri sana. Nadhani unakumbuka tulipokuwa kwenye visiwa vya Komoro, nini ulifanya?
Unahisi nilifanya makosa? Au umesahau kuwa mimi asili yangu ni binadamu? Mimi ni tofauti na wewe.
Oh, basi sawa, maamuzi ni yako, ila tusiulizane tena, na kama ikijirudia, basi andaa njia za kukabiliana nalo. Unataka kufanya nini? Tekeleza kwanza lililotuleta.
It's Nonga again.
Samani, naweza kukaa kama hutojali.
Unajua sehemu kama hizi kwenye meza moja kukaa peke yako inatia uvivu. Ila tunaweza kuungana kwa pamoja kama hutojali.
Mambo poa,
Karibu.
Msikilize chochote anachohitaji, nitalipia mimi.
Nikuhudumie nini?
Naomba maji ya baridi.
Maji? Kwa nini maji?
Naanza na maji kwa sababu na kiu, ila baada ya hapo nitatumia kinywaji chochote kile.
Sawa, mletee kama alivyoagiza.
Asante.
Usijali. Wewe ni mwenyeji wa hapa.
Mimi ni mgeni hapa, natokea mkoani, na hata hivyo ndio nimefika hapa muda si mrefu, na ninafikiria nyumba ya wageni nitapata wapi. Ina sehemu tulivu.
Kwanza niseme karibu sana. Pia kama hutojali naweza kuwa mwenyeji wako kwa kipindi chote ambacho utakuwepo hapa. Sijui unalionaje hilo.
Karibu. Asante. Ni sawa. Unaweza kunielekeza nyumba ya wageni iliyo tulivu kabisa?
Wewe usijali. Kunywa, enjoy, tuliza akili. Muda ukifika nitakupeleka mimi sehemu tulivu kabisa.
Shukrani.
Vipi shoga yangu? Karibu.
Asante. Ndio nilikuwa nataka kutoka, maana nimekaa sana na simu upokei.
Simu nimeacha ndani na nilikuwa nimeelekea gengeni. Nikaona haina haja mimi kwenda na simu gengeni. Vipi lakini? Karibu.
Asante. Nilikuwa nimekuja tu kujua kama tunaenda leo au la.
Sidhani, maana mume wangu hayupo sawa. Nahisi kuna taarifa ambayo atakuwa ameipata. Kwa hiyo ngoja nimsikilizie kwanza.
Taarifa gani tena hizo?
Hata sijui shoga yangu. Na huu sio muda sahihi wa kuzungumzia hili. Mimi nafikiri tutaliongelea hili baadaye.
Haya, basi sawa. Baadaye basi utakuja nyumbani.
Sawa. Karibu.
Asante.
Ni sawa ulichokifanya, lakini sitegemei kuona ukirudia makosa kama uliyoyafanya Komoro. Narudia, sitegemei kuona makosa kama ya mwanzo. Kumbuka yule ni binadamu na alishaonyesha dalili za kutamani, hivyo umakini unahitajika. Basi nenda na uhakikishe unafanya lililokupeleka. Ukija hapa uwe umetekeleza vyema.
Vipi? Umepaonaje?
Ah, pazuri.
Ah, mimi ndo naishi hapa. Kama itakupendeza, unaweza ukaja tukaishi wote hapa. Isiwe kila siku unalipa tu pesa pale guest.
Wewe unaona ni rahisi?
Kwa nini sasa isiwe rahisi? Au wewe ndio una shida?
Sio kwangu mimi bwana, kwako wewe. Vipi kama mwanamke wako akijua kuwa mimi naishi hapa na sio ndugu yako? Huoni kama utajipa shida kubwa kujielezea?
Hapana bwana. Mimi ndo mwenye mamlaka na sio yeye. Ah, labda nikwambie kitu. Mimi kwa sasa sina mwanamke.
Kwa nini?
Wewe elewa hivyo tu. So, kama unaona pana kufaa, karibu uje kuishi hapa mpaka pale utapomaliza mambo yako na kurudi mkoani. Vipi?
Ah, tutalizungumza.
Sawa.
Kwani una shida gani haswa? Hivi unataka kuniambia unashindwa kutumia uwezo wako kukamilisha hili swala mpaka utake kuwa karibu na binadamu?
Kwani wewe kinakuuma nini ikiwa mkuu kaisha ridhia na kunipa baraka zake?
Hivi unajua kwa nini mkuu kakuruhusu kufanya hivyo? Unajua?
Unataka kusema nini? Kwamba mkuu hajaridhia akaniruhusu kishingo upande?
La hasha, sina maana hiyo. Ila unachotakiwa kujua ni kwamba amekuruhusu kufanya hivyo ikiwa sehemu ya kukupima tu kulingana na makosa uliyofanya hapo mwanzo. Sasa angalia.
Ina maana uniamini?
Na kuamini, ila kwenye swala binadamu na wewe kwenye mahusiano sikuamini hata punje ya radaiti.
Basi muda utaongea. Sidhani kama unapaswa kutumia muda wako mwingi kunichunguza, na badala yake wekeza muda mwingi kwenye kazi iliyotuleta.
Basi sawa, samahani kwa hilo, ila hakikisha kila kauli yako unaitunza ili baadaye ikija kukuhukumu usipate muda wa kuongea na mimi tena juu ya utatuzi.
Sasa hivi
Samanini. Habari zenu?
Salama.
Ni salamu tu.
Si ulishasalimia na nikaitikia.
Oh. Samahani. Nilikuwa naulizia sehemu ambayo naweza nikapata mtaalamu. Yaani namaanisha mganga wa kienyeji.
Wewe ni mwenyeji wa wapi mpaka unaulizia mganga?
Nimetokea kusini.
Nimekuja hapa kibiashara. Nilipata shida kidogo ya kike. Sasa naona sehemu ya utatuzi ni mganga wa kienyeji.
Shida ya kike kivipi?
Ni mwezi wa 3 sasa, simalizi mzunguko wangu. Nimeenda hospitali, nimeshindikana.
Basi sawa, tusubiri dakika moja nakuja.
Sawa.
Maina, huyu ni mwanamke mwenzetu, na kama unavyojua ile hali inavyotesa, siku 5 tu, na vipi sasa miezi 3?
Ni kweli, lakini bado sijajua ni nini unataka kumaanisha.
Unaonaje tukienda naye kwa Mswape ili amsaidie?
Mwasi, wewe mtu hata umfahamu, lakini umeshaanza kumwamini kupitia tu maneno yake. Na vipi kama ana mpango wake wa kando?
Sina maana kwamba nimemwamini, lakini namuonea huruma kama mwanamke mwenzetu.
Ni sawa, ila mi binafsi simwamini hata kidogo. Lakini kama unaona ni sawa kuongozana naye, sawa, ila mi hapana.
Sio vizuri kumwazia mwenzio kwa mabaya. Twende bwana. Kuna sehemu hata sisi wenyewe tunaelekea kwa mganga. Hivyo kama hutojali tunaweza tukaongozana.
Basi sawa, nitashukuru kwa hilo.